Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu أنزل القرآن هدى للناس يؤمنون به ويحتكمون فيه. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه. وكان مما صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنتي. وعلى آله وأصحابه الذين حفظوا القرآن وعملوا به في أنفسهم وأهليهم ففازوا بسعادة الأولى والآخرة. أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla ala hadhihi al-umma ni kuwatumia na kuwakhitaria na kuwachagulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ni mtume wao. Lakini zaidi ya hapo, kuufanya umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio umma ulioteremshiwa bora ya vitabu, wa huwa al-Quran. Yaqulu al-Haqq tabaraka wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah azza wa jalla amewaneemesha waumini pale alipowatumia mtume anayetokamana na wao, yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu katika kazi zake anawasomea hao aliotumilizwa kwao aya za Allah azza wa jalla, anawasomea Qur'an. Mtume kutumilizwa ni neema, lakini kupewa kitabu hiki Qur'an aufundishe umma wake ni neema nyingine. Katika yale ya kufurahia ni sisi kuwa katika umma wa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ya kufurahia ni kuwa katika umma wa Qur'an. Falhamdulillahi ala dhalik. Ndugu zangu katika imani, pamoja na kufurahia kuwa ni umma wa Qur'an, lakini hii Qur'an iliyoteremshwa kwa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni ujumbe mzito na ni risala nzito tuliyobebeshwa umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fas'al nafsak, iulize nafsi yako, je, umeitendea haki Qur'an? Je, umesimamia wajibu wako kwenye Qur'an? Je, unaishi maisha yaliyoelekezwa na Qur'an? Je, unaifanyia kazi Qur'an? Au alquranu fi wadin wa anta fi wadin akhar? Au inawezekana Qur'ani iko upande huu na wewe uko upande mwingine, umebaki tu unajifakhiri kwamba Qur'an ni kitabu chako, lakini la taarifu alifahu min yaihi, lakini hakuna chochote unachojua ndani ya Qur'an. Umebaki unajifakhiri kwamba wewe ni umma wa Qur'an, lakini maisha yako yanakwenda kinyume na Qur'an.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika watu ambao atawatolea mashtaka mbele ya Allah azza wa jalla yawm al-Quran, yawm al-qiyama, ulaika alladhina hajaru hadha al-Quran watarakuhu wa alqawhu waraa dhuhurihim, ni pamoja na wale ambao wameihama Qur'an, wameiacha Qur'an, wameitupilia mbali nyuma ya migongo yao. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa qala ar-rasulu ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Wa qala ar-rasulu ya rabb, na atasema mtume hiyo siku ya kiyama, ya Rabb, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana, wameifanya hii Qur'ani mahjura, ni kihamwa, ni kitu cha kuhamwa. Haya ni mashtaka atayashtaki Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbele ya Allah azza wa jalla yawm alqiyama, alladhi alayhi almufassirun, kwamba wanaoingia kwenye shtaka hili alkufaru walmunafiquna walmushrikun, makafiri, wanafiki, washirikina. Hawa wameihama Qur'an kwa kuacha kuiamini, hawa wameihama Qur'an kwa kutokuisadikisha, hawa wameihama Qur'an kwa kusema ni maneno ya batil, si maneno ya haki. Wameihama Qur'an kwa kusema ni maneno ya mshairi, wameihama Qur'an kwa kusema ni uchawi. Lakini kama alivyosema Ibn Badis alayhi rahmatullahi ta'ala, wa nahnu ma'shara almuslimin qad kana minna lilqur'ani al'azim hajrun kathir fi zamani at-tawil wa in kunna bihi mu'minin. Na sisi Waislamu hakika tumeihama Qur'ani pakubwa muda mrefu, pamoja na kuwa tunaiamini. Alhamdulillah, tunaiamini Qur'ani, tunaamini kuwa ni maneno ya Allah aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kuna upande tumeihama Qur'an tena kwa muda mrefu, pamoja na kuwa tunaiamini. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akazungumza maneno, kadhalika mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, yanayoonyesha kwamba kuihama Qur'an si kuacha kuiamini tu, kuihama Qur'an si kwa kutoisadikisha tu. Kuna namna nyingi za kuihama Qur'an. Mimi naingia kwenye moja kati ya hizo namna, kama si zaidi ya moja, na wewe pia kuna sehemu unaingia. Kwa hiyo khutba hii iwe ni tahadhari ya kumtoa Muislam katika kundi la wale walioihama Qur'an, aingie kwenye kundi la ahlul Qur'an alladhina hum ahlullahi wa khassatihi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas. Allah azza wa jalla katika watu anao watu wake maalum. Ni kina nani hao? Ahlullahi hum ahlul Qur'an, watu wa Allah azza wa jalla, watu maalum wa Allah azza wa jalla ni watu wa Qur'an ambao wanayazingatia yote wanayotakiwa kuyazingatia ili wawe watu wa Qur'an. Anasema Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, man lam yaqra al-Qur'an faqad hajara, yoyote ambaye haisomi Qur'an huyu ameihama Qur'an. Unaiamini Qur'an, unaamini ni maneno ya Allah, lakini huisomi Qur'an. Inawezekana usomaji wako min Ramadan ila Ramadan au min aljum'a ila aljum'a surat al-Kahf, umeihama. Man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajara, yoyote ambaye haisomi Qur'an huyo ameihama Qur'an. Waman qara'ahu wa lam yatadabbarhu faqad hajara, na atakayeisoma lakini asiizingatie huyu naye ameihama Qur'an. Waman qara'ahu wa tadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajara, na yoyote ambaye ataisoma ataizingatia lakini asiyafanyie kazi yaliyomo ndani ya Qur'an, huyu pia ameihama Qur'an. Hapa panatosha. Japo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja zaidi ya hizi aina tatu za kuihama Qur'an, lakini kwenye hizi tatu tuchukue hata mbili kwa munasaba wa wakati. Miongoni mwa kuihama Qur'an ni kuacha kuisoma, kupunguza kuisoma, kukaa muda mrefu bila ya kuisoma Qur'an. Huku ni kuihama Qur'an. Kunaingia katika shtaka la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile hali anavyotakiwa Muislamu.
Aihuishe Qur'an, bimaana aisome Qur'an. Haya ni maelekezo ya Allah azza wa jalla na ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma wahi ulioletewa katika kitabu, maana yake soma Qur'an. Wa an atlu alqur'ana, ay wa umirtu an atlu alquran, Mtume anasema nimeamrishwa niisome Qur'an. Na aya nyingine nyingi maagizo ya Allah azza wa jalla yako bayana kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika kwa umma wake. Lakini ukiangalia hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuhimiza tusome Qur'ani kwa namna nyingi, mara kwa kutuelezea fadhila na ubora wa watu wa Qur'an, na mara nyingine anatuhimiza tuisome Qur'an akieleza kwamba Qur'an ni sababu ya kumuinua mtu. Anatuhimiza tuisome Qur'an ikiwa kusoma Qur'an ni sababu ya kupendwa na Allah azza wa jalla. Anatuhimiza tuisome Qur'an, mara nyingine anatueleza kwamba kuisoma Qur'an ni sababu ya kuwa pamoja na malaika wa Allah azza wa jalla. Iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawm alqiyamati shafi'an li ashabi. Miongoni mwa yale aliyoyasema alayhi salatu wassalam, isomeni Qur'ani jamani, kwani hakika Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwatetea wale waliokuwa wanaisoma. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kuisoma Qur'an, lakini tunajua katika historia ndani ya mwezi wa Ramadhan kuonyesha msisitizo na umuhimu, Jibril alayhi salam alikuwa anateremka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anamdarisisha Qur'ani ndani ya kila Ramadhani, na Ramadhani ya mwisho kuelekea mauti ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimdarisisha Qur'ani martaini, mara mbili. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anasema, inna min asghari albuyut baytun laysa fihi min kalami llahi shay, hakika katika nyumba ndogo ni nyumba ambayo hakuna chochote katika maneno ya Allah. Bimaana katika nyumba ndogo, hata kama ni kubwa, ni nyumba ambayo ndani yake haisomi Qur'an. Kisha akasema, iqra'ul Qur'an tujaruna alayhi bikulli harfin 10 hasanat. Jamani, someni Qur'ani, mtalipwa na Allah azza wa jalla kwa kila herufi moja mema 10. Mtume alayhi salatu wassalam anajua kwamba kuna baadhi tutapata uzito wakati tunaisoma Qur'an. Wako wale ambao watavuka hiyo daraja wafikie katika wepesi, lakini hali yoyote utakayokuwa nayo wewe unaamrishwa uisome Qur'an. Qala alayhi salatu wassalam, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajran. Anayesoma Qur'ani kwa umahiri vizuri, malipo yake atakuwa na malaika wema wa Allah azza wa jalla. Walladhi yaqra'u alquran, na wale kina sisi ambaye anasoma Qur'an wayatata'ta'u fihi, na anapata pata tabu, anakwama kwama, anapata uzito, aisome, lakini atambue ana malipo mara mbili, malipo ya kusoma na malipo ya ile tabu anayoipitia. Na hakika katika vitu vinavyowepesisha Qur'ani katika ndimi zetu ni kuendelea kuisoma Qur'ani mara nyingi zaidi. Na haya maneno ameyasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, anasema walladhi yudawimu ala qira'ati al-Qur'an dhalla lisanuhu wa sahula alayhi, na yule ambaye anadumu katika kuisoma Qur'an ulimi wake unalainika na Qur'ani inakuwa nyepesi kwake. Kinyume chake yule ambaye anaihama Qur'an ulimi wake unapata uzito kuisoma Qur'an. Ndugu zangu, hakika katika ya kusikitisha na ya kushangaza na ya kuumiza kwa Muislamu ni kukuta Muislamu mzoefu katika Uislamu lakini hajui kusoma kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Muislamu una miaka 20, Muislamu una miaka 30, una miaka 40, una miaka 50. Sio kwamba hujahifadhi Qur'an, huenda kwako hiyo ni hatua ya mbali. Hata ukifunguliwa msahafu soma, huwezi kusoma. Situpo wengi. Inawezekana ukiulizwa, mimi nilipokuwa mdogo baba hajanipeleka madrasa, khalas, ndio udhuru wako.
Yaani ukiulizwa na Allah azza wa jalla, kwa nini hujui kusoma Qur'an? Kweli serious utajibu kwamba baba hajanipeleka madrasa, خلاص ndio nimaliza. Mpaka hapo ulipo hujajua umuhimu wa Qur'an. Huoni kwamba kuna kitu kimepungua katika maisha yako kwa sababu hujui kusoma Qur'an? Fatadarak, wahi, muda bado unao. Leo tunaona katika utafutaji wa maisha ya kidunia hakuna anayechoka, hata mtu mzima bado anaipupia dunia na anajitahidi kufanya kazi apate kingi zaidi zaidi. Wachilia mbali kwenye kukusanya mali, hata kwenye kusoma. Leo kuna watu wazima wamekwenda kusoma na watoto wadogo wanafundishwa kutamka herufi A, B, C, D mpaka mwisho, watu wazima, na hakuna anayewashangaa, bali huenda wakapongezwa kwamba hawa hongera zao, wameona kwamba hawajui wakaamua wajue. Sasa kwa nini kwenye Qur'ani usifanye hayo maamuzi? Inawezekana wewe ni mtu mzima, lakini ulimi wa kusomea unao, macho ya kuonea unayo, mwalimu wa kukufundisha anapatikana. Iqra al-Qur'an, soma Qur'an. Huna tena udhuru wewe mbele ya Allah azza wa jalla. Huna jibu litakalokuwa sahihi la kukubalika mbele ya Allah azza wa jalla. Iqra al-Qur'an, jifunze Qur'ani, soma Qur'ani. Ni wangapi kwenye utu uzima ndio wamekwenda kujifunza English? Labda kwa sababu wamepata fursa za kibiashara, wanatakiwa waende nje ya nchi. Mtu akaona ala, kwa hapa nilipofikia, kama sijui hii lugha ya kigeni sitoboi. Mtu ana miaka 50 anaingia darasani anajifunza, na wengine wamefanya vizuri, mambo yao yanakwenda vyema. Huku ni kuona kwamba kuna kitu unahitajia bila ya kujali umri wako. Kwa nini usiwe na hitajio la Qur'an? Kwa nini usiwe na hitajio la kujifunza Qur'an, kuyajua maneno ya Allah azza wa jalla? Na huu ni wajib, sio khiari. Kwa hiyo katika kuihama Qur'an ni pamoja na kuacha kuisoma Qur'an. Hakika udhuru ambao Muislamu anapewa mpaka aache kuisoma Qur'an ni udhuru mdogo sana kama upo. Ukirudi ndani ya Qur'an katika Suratul Muzammil aya mwisho, Allah azza wa jalla anatuambia alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, pamoja na yote faqra'u ma tayassara minhu. Alima an sayakun minkum marda, Allah anajua kwamba watapatikana wagonjwa miongoni mwenu. Wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah, na wengine wanatembea katika hii ardhi wanatafuta riziki za Allah azza wa jalla. Allah analijua hilo, mtatingwa na maradhi, mtatingwa na safari za kutafuta riziki ya halali. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na Allah anajua watapatikana wengine wanaopigana jihadi katika njia ya Allah. Pamoja na yote, faqra'u ma tayassara minhu, someni hata kiasi kidogo katika Qur'an. Taban hapa ilikuwa inazungumziwa swala ya usiku, lakini kikatajwa kipengele cha kusoma Qur'an, faqra'u ma tayassara minhu. Hii inaonyesha umuhimu wa Qur'an, iwe ni kusomwa ndani ya sala au kusomwa nje ya nini? Nje ya sala. Ndugu zangu katika imani, ni katika aibu nyumba ya Muislamu kukosekana msahafu. Lakini aibu kubwa zaidi ya hii ni nyumba ya Muislamu kupatikana msahafu alafu ikawa Qur'ani haisomwi ndani ya nyumba hiyo. Wengi tunayo misahafu ili iwe ni kiashiria wageni wanapokuja kwamba hapa kwa Muislamu msahafu ule pale. Lakini lini ndani ya nyumba yako ulikaa ukafungua msahafu ukasoma Qur'an? Lini ulikaa na familia yako mkaisoma Qur'an walau kwa robo saa kila siku, walau kwa robo saa labda siku kadhaa ndani ya wiki? Hatupo. Umetoka alfajiri halijachomoza, umerudi usiku watoto wamelala. Khair, unatafuta riziki ya halali, lakini kwenye kipengele cha Qur'ani nafsi yako umeiweka wapi? Familia yako umeiweka wapi? Wallahi huna udhuru mbele ya Allah azza wa jalla wa kwenda kusema sijui kusoma Qur'an, sikujua kusoma Qur'an. Huo udhuru haupo, huenda ukaingia Kwenye shtaka hili la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، هذه الأمة أمة القرآن. Ndugu zangu katika iman, umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma wa Qur'an, qira'atan, kwa kuisoma Qur'an, wa tadabburan, kwa kuizingatia Qur'an, wa amalan, kwa kuifanyia kazi Qur'an, wastishfa'an, lakini pia kutafuta ponyo ndani ya Qur'an, watahakumu ilayhi, lakini pia kutafuta hukumu ya mambo yetu ndani ya Qur'an. Huu ni umma wa Qur'ani. Kwa maana hiyo, tuishi ndani ya duara la Qur'an, tuishi juu ya mstari wa Qur'an kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliulizwa Bi Aisha kuhusiana na tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Kuanzia kwenye kuisoma Qur'an, alikuwa anaisoma kama alivyotakiwa kuisoma na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajitathmini nafsi yake, lakini pamoja na familia yake. Ni juhudi kiasi gani tunazitoa katika kuzijenga familia zetu kwenye kile kilichopo mbele ya macho yetu? Ni gharama kiasi gani tunatumia katika kutafuta kile kinachoitwa mustakbal wa familia zetu? Na huo mustakbal hautaufikia isipokuwa baada ya kufa. Huko ndiko kwenye mustakbali wa kweli. Ambaye hajaoa anaona mustakbali wake huko kwenye kuoa. Aliyeoa anaona mustakbali wake huko kwenye watoto. Mwenye watoto anaona mustakbali wake huko kwenye kuwafundisha. Mwenye watoto aliyewafundisha anaona mustakbal huko kwenye watoto kupata kazi. Watoto akipata kazi, mustakbal unaonekana ni watoto kumsaidia mzazi. Huu mustakbali ni upi? Yaani mpaka huo mustakbali ufike, wewe tayari haupo. Kwa hiyo almustakbalu alhaqiqi ni maisha yako baada ya kufufuliwa, au maisha yako baada ya kufa. Huu ndio mustakbal ambao unatakiwa uandae, si ndio? Sisi kama watoto wetu ni madhaifu, labda kwenye somo fulani, unatafuta mpaka mwalimu wa tuition. Mtoto wangu kidogo sensi haimkai vizuri, unatafuta mwalimu, anakuja nyumbani anamfundisha. Unatafuta ufaulu wa mtoto shuleni. Mtoto wangu hisabu zinamtatiza, unatafuta mwalimu. Na wazazi nyinyi mnakuwaga wakali, walimu hatuwaelewi, watoto wamefeli, hawafanyi vizuri. Lakini nani kati yenu alimtolea macho mwalimu, mtoto wangu haijui Qur'an? Yupo? Wapo wazazi walioandamana au waliofanya hata jitihada za ziada? Nasalullah salama. Bila ya nusra ya Allah azza wa jalla hatutoboi. Ayuha almuslimuna ibadallah, aina ya pili ya kuihama Qur'an ni hajru samaihi wal isgha'u ilayhi, ni kuacha kuisikiliza Qur'an. Huku pia ni kuihama. Masikio yetu yanasikiliza vitu vingi, lakini je, una muda wa kuisikiliza Qur'an? Kama muda huo huna, wewe umeihama Qur'ani. Kwa nini upate muda ndani ya masaa 24 ya kusikiliza vitu vingi na vingine vya ajabu ajabu, lakini usipate muda wa kuisikiliza Qur'an? Na katika yale yaliyokuwa yanapendwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kusikiliza Qur'an, pamoja na kuwa yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'an na yeye ndiye mwalimu wa Qur'an, lakini alikuwa anapenda kuisikiliza Qur'an ikisomwa na mwingine. Kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Akastaajabu, ya Rasulullah, aaqra alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'an na wewe ndiye uliyeteremshiwa Qur'an? Akasema alayhi salatu wassalam, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda nisikie Qur'ani kutoka kwa mwingine.
Jamani Waislamu, mpo ambao mna gari zenu, mna vipando vyenu binafsi, lakini ni wachache miongoni mwetu ambao wana utaratibu wa kusikiliza Qur'ani wakiwa ndani ya vipando vyao. Inawezekana kikubwa atasubiri muda wa taarifa ya habari, mstaarabu atasubiri muda wa taarifa ya habari, kama ni saa 12 atafungulia redio asikilize news, khalas. Yaani huyu ndio mstaarabu. Lakini zaidi ya hapo, miziki itapigwa ndani ya gari zetu, nyimbo zitasikilizwa ndani ya gari zetu, na wengine huongeza maspika kabisa. Unakutana na kijigari kijidogo, lakini mziki unaotoka humo unafikiri kinataka kupaishwa. Angalau ingekuwa sauti ya Qur'an ingekuwa kheri. Hatuna muda wa kuisikiliza Qur'an, lakini Mtume anapenda aisikilize Qur'an. Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda niisikie Qur'ani kutoka kwa mwingine. Abdullah ibn Mas'ud akasoma suratu Nisa mpaka akafika kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yani kasoma aya kadhaa mpaka kufika kwenye aya hii, Mtume akasikiliza Qur'ani kwa muda. Alipofika kwenye aya hii, Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nyamaza, tosha. Alipomgeukia Mtume akaona macho yake yanatiririka machozi kwa kuzingatia uzito wa ujumbe uliobebwa ndani ya aya hii. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qur'an, isikilizeni Qur'an, kaeni kimya ili mpate rahma za Allah azza wa jalla, ili mpate kurehemewa na Allah azza wa jalla. Nyumbani kwako uwe na utaratibu wa kusikiliza Qur'an. Ofisini kwako kama mazingira yanaruhusu, weka namna ya kusikiliza Qur'an. Ukiwa barabarani una kipando chako binafsi, kama huna kinachokushughulisha cha muhimu hivyo, usipoteze muda wako, weka Qur'ani, sikiliza Qur'an. Inatakiwa iwe kitu cha kumtofautisha Muislam na asiyekuwa Muislam ni pamoja na Qur'an. Kuna baadhi ya miji walillahi alhamdu amefaulu, utakuta kila gari ya Muislam ina msahafu, na sio pambo tu kama tunavyoning'iniza Ayatul Kursi pale kwenye juu pale ya gari, unakuta kuna Ayatul Kursi inaning'inia. Ukimuuliza mwenye gari hii nini, hajui hata kuisoma, anaona kama vile maua kabandika pale kwa ajili ya kupendezesha gari. Na yule anayejua zaidi atakwambia hii Qur'ani kwa ajili ya kulinda gari. Hiyo inakuwa ni irizi. Kama nia yako ndiyo hiyo, unaning'iniza qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ili ilinde gari. Hiyo ni irizi. Kwa hiyo iko baadhi ya miji kila gari ya Muislamu kuna msahafu, na kweli misahafu anaitendea haki. Akifika kwenye traffic lights hata dakika moja anafungua msahafu anasoma Qur'an. Mimi na wewe tukifika traffic light kama kuna jamu, tunafungua nini? Tunafungua simu, tunaangalia kama kuna message mpya. Inawezekana ni dereva amekwenda sehemu anawasubiri watu kwa muda fulani, yuko ndani ya gari anasoma Qur'an. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Nusra yetu iko ndani ya Qur'an. Tuienzi Qur'an, tumfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kuisoma Qur'an, tusiingie katika wale ambao watashtakiwa siku ya Kiyama kuwa wameihama Qur'an. Haya ni mawili katika yale yanayoingia kwenye kuihama Qur'an, ikiwa ni pamoja na kuacha kuisoma na kuacha kuisikiliza. Angalau kama kuna sehemu zitakushinda, pamoja na kuwa hutakiwi kushindwa, basi usishindwe na haya mawili. Usishindwe kuisoma Qur'an, usishindwe kuisikiliza Qur'an. Allah tujalie umma wa Qur'an, tunaoipenda Qur'an, tunaosoma Qur'an, kuisikiliza Qur'an, kuifanyia kazi Qur'an na kuyazingatia yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina Wa dhahaba humumina wa ghumumina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.